Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena ni Al-Yateem Project Group. Al-Yateem Project Group tumekuja kumwakilisha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo hafidhahullah. Al-Yateem Project Group, kwa nini tumekuja sehemu kama hii? Ni baada ya taufik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Dubai, Sheikh Yahya Al-Sharji, kutuma amana yake, amana kama hii ya maji. Leo tumekuja kuleta tanki la maji eneo la Mikomani, kijiji cha Mikomani, eneo bunge la Rabai katika Kilifi County. Ndugu yetu huyu Al-Sharji amekuwa akituunga mkono kila wakati, haswa katika wakati wa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho kwamba kilikuwa na njaa sana maeneo kama haya ya kijijini. Ndugu yetu huyu ndi yule yule aliyesimama na sisi kwa vyakula, mineral water na matanki ya maji. Allah akujaze kila la kheri Sheikh Yahya Al-Sharji. Akubariki wewe na familia yako, akuondoshee kila mazito uliokuwa nayo wewe na familia yako, akuondolee maradhi na kila shari na balaa mliokuwa nao wewe na familia yako na Waislamu wote kwa jumla. Hapa namkaribisha dada yetu apate kupatia kalmatu shukr.
Namshukuru Maulana kwa nyinyi kukuja hapa na nashukuru kwa msaada mliotupatia wa maji. Kweli hapa tuna shida ya maji, hasa wakati wa ukame, mito imekauka, huwa tunachimba vidimbwi vya maji na vimekauka, hakuna maji. Na si maji peke yake, hata shida ya chakula hakuna, watu wanateseka na njaa. Isitoshe hata hapa boarding madrasa kwetu pia hakuna chakula ya kutosha. Saa zingine watoto ile chakula inapatikana ya mfadhili haifiki mwisho wa mwezi, watoto saa zingine wanataabika. Kwa hivyo tungeomba kama mnaweza kutusaidia na upande wa chakula pia mtusaidie, na maji pia, isiyo ni leo tu peke yake, mwe mnatuletea kwa wakati kwa wakati, kwa sababu huwa tuna shida ya maji sana.
Na hiyo maji ndio uhai. Kwa hivyo tungeomba mtusaidie na maji pia na chakula, haswa kina mama pia, watoto wetu wa kisichana pia, saa zingine wazazi wanakosa hata kumiliki sodo za wasichana, pia muwasaidie nazo. Kwa hivyo tunashukuru kwa maji na Mungu awabariki, awazidishie neema, mali mmetoa Mungu awaongezee zaidi.
Ni kilio kutoka kwa dada yetu. Kauli yetu ni ile ile sisi kama Al-Yateem Project Group, leo tuko, kesho hatuko. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu.